Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa kwenye ukurasa wa Mama Diamond Platnumz wa Instagram, akaunti yake ambayo sasa hivi ina followers zaidi ya milioni 2, watu milioni 2 wamemfollow Mama Diamond Platnumz. Sasa kama umekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara unaingia kwenye akaunti ya Mama Diamond Platnumz ya Instagram na kuona ni nini ambacho amekiposti, natumaini sana utakuwa umekutana na hizi picha ambazo tumekuletea leo na gumzo kubwa kabisa ambalo limeibuka baada ya hizi picha za Mama Diamond Platnumz kupostiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo. Ukitaka kufahamu ni nini haswa ambacho Mama Diamond Platnumz ameposti na nini kimetokea, basi ni kuombe sana, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno na alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku kupitia chaneli yetu. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Leo hii mara kwa mara tunaona Mama Diamond Platnumz anaposti picha mbalimbali, lakini kati ya picha ambazo Mama Diamond Platnumz anapendelea sana kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha nyingi sana ni kuhusiana na biashara ya vitenge ambayo anafanya yeye pamoja na Esma Platnumz. Ukiachana na biashara ya vitenge, Mama Diamond Platnumz anamposti sana Diamond Platnumz. Na tatu, Mama Diamond Platnumz anaposti sana wajukuu zake. Hivyo ndio vitu ambavyo mara kwa mara Mama Diamond Platnumz anaviposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kama ilivyo kwa Uncle Shamte. Sasa tumegundua sana kati ya wajukuu ambao Mama Diamond Platnumz anapendelea sana kwa posti ni watoto wa Zari the Boss Lady. Hiyo inafahamika na inajulikana na kila mtu namna ambavyo Mama Diamond Platnumz anawapenda Tiffah pamoja na Nillan, na mara kwa mara anawaposti kupitia Insta story, lakini sio Insta story peke yake, hata kwenye posti za kawaida tumeona mara nyingi sana Mama Diamond Platnumz akiwaposti watoto hawa na kuandikia maneno mazuri kabisa pale kama caption. Lakini pia mtoto wa Tanasha Donna amebahatika kupendwa na Mama Diamond Platnumz. Kwanza kabisa ni kati ya watoto ambao wamefanana sana na Diamond Platnumz. Hivyo huenda ikawa ndio sababu ambayo Mama Diamond Platnumz anampenda sana mtoto wa Tanasha, akiamini kwamba yule ni mjukuu wake wa pekee ambaye amechukua kwa Diamond Platnumz kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya sana Mama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anambagua au hapendelei kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto. Instagram wenyewe wanasema kwamba amembagua Dylan, amembagua mtoto wa Hamisa Mobetto, kwani ni adimu sana kuona amepostiwa kwenye ukurasa wa Mama Diamond Platnumz. Na kuna siku moja Uncle Shamte kuna maneno ambayo alipata kuongea iliashiria kwamba Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz, lakini inajulikana kabisa yule ni mtoto wa Diamond Platnumz. Ni hivyo tu, familia haijatokea kupendelea kumposti mara kwa mara kupitia ukurasa wa Instagram. Sasa jambo zito kabisa ambalo limetokea siku ya leo ni baada ya picha mbalimbali ambazo Mama Diamond Platnumz amekuwa akiziposti za huyu mtoto mwenye asili ya Kiarabu, lakini mpaka sasa hivi watu hawajajua ni nani. Kama unajua haiwezi kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa page ya Instagram ya Mama Diamond Platnumz, basi unajua vizuri kabisa haiwezi kupita wiki moja bila ya Mama Diamond Platnumz kumposti huyu mtoto kupitia Insta story. Sasa watu wanajiuliza sana, huyu ni nani ambaye anapostiwa kila kukicha kupitia Instagram ya Mama Diamond Platnumz? Na huyu mtoto ukifuatilia vizuri ameshinda hata watoto wengine wa Diamond Platnumz kupostiwa mara kwa mara kupitia page ya Instagram ya Mama Diamond Platnumz. Huyu mtoto ni mzuri kabisa na ni mtoto ambaye ana asili ya Kiarabu, na leo ameposti picha akiwa na mwanamke ambaye kikweli kiumri anaweza kuonekana ni mtu mzima. Sasa hatujajua ni bibi wa huyu mtoto au ni mama wa huyu mtoto. Sasa kupitia page mbalimbali za Instagram wanahisi kwamba huenda huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye Diamond Platnumz hajapenda amweke hadharani kwa namna moja au nyingine. Hayo ndio maoni ya watu mbalimbali baada ya kuona kwamba Mama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anamposti sana huyu mtoto kupitia Insta story zake mbalimbali.
Na anamposti lakini hajawahi kuandika neno lolote kama ni mjukuu au kama ni ndugu, hajawahi kuandika neno lolote. Lakini kwa hisia za haraka haraka za watu mbalimbali kupitia Instagram wanahisi kwamba moja kwa moja huenda huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Na hii inaturudisha nyuma kidogo kwa Mange Kimambi. Alipata kusema kwamba Diamond Platnumz ana watoto wengi tu, na kama unakumbuka vizuri ilisemekana kuna mwanamke ambaye amezaa naye yuko Mwanza, lakini hana mawasiliano mazuri na Diamond Platnumz. Lakini pia kama unakumbuka vizuri kuna interview ambayo Diamond Platnumz alipata kufanyiwa. Alisema kwamba kuna mwanamke alitafutiwa na mama yake mzazi, lakini kutokana na issue za hapa na pale na ubize wa Diamond Platnumz, hivyo basi hakuweza kuendana na huyu mwanamke kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ni mtu wa dini sana, na kama unavyojua Diamond Platnumz mara nyingi sana anakuwa bize, na hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea Diamond Platnumz na huyu mwanamke kutofunga ndoa. Sasa watu wanajiuliza kama Mama Diamond Platnumz aliweza kumtafutia Diamond Platnumz mwanamke kisirisiri na kuanza kuandaa mipango ya ndoa bila sisi kujua. Sasa huenda na huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz wa sirisiri bila sisi kujua, kwa sababu ni mtoto ambaye anapostiwa sana kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Diamond Platnumz, na kati ya vitu ambavyo Mama Diamond anavipenda ni kuposti wajukuu zake. Basi hapo chini kama umeshawahi kumuona huyu mtoto kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, hapo chini ni kuombe sana uache komenti yako na mawazo yako yoyote kuhusiana na huyu mtoto. Kama unamjua vizuri, basi utatuambia hapo ni nani yake Diamond Platnumz au ni nani yake Mama Diamond Platnumz. Hapo chini nione komenti yako. Asante sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea matukio na habari mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema.
Touch of Register.